Nawashukuru sana wachambuzi, na tungeomba hizo presentation alau tuweze kuzipata kwa ukamilifu, kwa sababu mambo ambayo wameyagusa ni mambo ya msingi. Swala langu na mchango hapo hapo ni wazi kabisa, hii miswada ili iweze kuwa na mantiki na iweze kufanya kazi, inabidi pawepo na mabadiliko madogo alau ya katiba ya nchi. Tungeweza kusema kwamba tuweze kukamilisha masuala ya katiba, lakini kwa muda uliopo hatuwezi kukamilisha hayo. Kwa hiyo tutahitaji mabadiliko madogo ya katiba ili mswada uliopo wa Tume Huru ya Uchaguzi, hata na mswada wa uchaguzi pia uweze kuweza kupitishwa na uwe na maana ya kutatua matatizo yaliyopo. Kwa hiyo nadhani katika majumuisho yetu, swala zima la umuhimu wa mabadiliko madogo ya katiba yaweze kuzingatia haya, ikiwemo mgombea huru, uchaguzi uweze kuhojiwa mahakamani, uchaguzi wa rais, masuala ya asilimia 50 ongeza moja yaweze kuwa yamezingatiwa. Na la pili, ukiuona huu mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi ukipitishwa kama ulivyo, ni kama vile hapata kuwa na lolote litakalofanyika. Unaeleza kwamba hata kule kufanya uteuzi wa hao wajumbe watano utafanyika wakati nafasi iko wazi. Sasa hao wajumbe watano tayari wameshateuliwa, hawajamaliza kipindi chao cha miaka 5. Sasa hii tume ya uteuzi itabidi ije kufanya kazi baada ya uchaguzi mkuu wa 2025. Mimi nilivyoisoma, si mwanasheria, niliona kana kwamba kwa kuwa hawa wamechaguliwa na vipindi vyao havijamalizika, na sheria inaeleza utaratibu, kwa kuwa hawana makosa na hawajajiuzulu, hapata kuwa na sababu ya kuweza kuwa na tume ya usaili kuwasaili hawa wajumbe wengine wa kuingia. Na ni muhimu mwenyekiti na makamu mwenyekiti pia waende pia kwenye usaili na waweze, rais ateue kutokana na watu ambao wamesailiwa, asiteue tu watu ambao anawataka yeye wawe wenye viti na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Asante sana.